What's good, ladies and gentlemen, karibuni tena kwa mara nyingine ndani ya Juma DePinbwoy the YouTube channel. Oya, ni boy wako Juma DePinbwoy, wananiita Young Vito, the voice of young people, ile mouthpiece ya mahustlers msee. Na leo nimekuja na track moja ambayo tangu ianguke tu Bongo. Leo tu ndio imedrop eh? Lakini imeleta gumzo mtandaoni msee, vibaya sana. Binti anaitwa Anjella, track inajiita Blessing, yani baraka tu. Eh? Sasa track hii ngoma ukisikiza audio ni moto, yani mistari zenye zimetungwa hapa, yani huyu mtoto wa kike anajaribu kukueleza yani vitu zenye amepitia hadi akawa mahali yuko saa hii. Yani anasema mziki ilikuwa ni ndoto yake, alikuwa anataka aimbe au kama Komando Jide, yani LDJD, yani atimize malengo yake akiimba. Alipitia changamoto, ikafika time akajiunga na Konde Music, Konde Gang. Kule Konde Gang kukatokea ma issue issue, ikabidi atoke huko. Sasa hiyo ni audio, and then ukiangalia video hii video ni hatari, imeleta gumzo sana kwa sababu video ina Harmonize, lakini huyo Harmonize sio Harmonize yule mnamjua Kondeboy jeshi mwenyewe. Huyu ni Harmonize fake msee, lakini swaga zake zote ni za Kondeboy msee. And then kuna mtoto wa kike hapo ambao pia ukimcheki cheki hapa hivi ametengeneza nywele, yani anakaa kama Frida Kajalla. Unajua Frida Kajalla alikuwa mpenzi wake Kondeboy, alikuwa mpenzi wake Harmonize. So kuna time wakiwa kwenye mapenzi, Anjella pia alikuwa Konde Gang, na ulikuwa unajua meneja wa Harmonize hiyo time alikuwa ni Kajalla. Sasa kuna venye vitu havikuwa sawa, huyu mtoto wa kike akasepa. Ndio kitu anajaribu kutueleza hapa. Hiyo ni picha tu kuwa nayo msee, kwa sababu kwenye ile track ya Champion Remix, Champion ya Kontawa Remix akimshirikisha Kondeboy Harmonize, kuna mistari zenye Harmonize aliachia hapo. Hmm? Eh? Kabla aseme Konde Gang ni jeshi la mtu mbili, yeye na sijui nani, kuna alitaja wasanii ambao hiyo time walikuwa wametoka kuna wale wenye walitolewa, yani walifukuzwa kitu kaa hiyo, wakalipwa wakasepa, na kuna yule mwenye alitoka eh? Anasema kwa Chid na Kili haikuwa biashara, yani Chid na Kili haikuwa inalipa eh? And then kwa sistangu Anjella wamemteka akili eh? Kitu kaa hiyo yani ni kama kuna watu walimshawishi Anjella atoke toke Konde Gang, lakini sasa hatukujua ilikuwa hivyo ama ilikuwa kwaje. Sasa kuna kitu yenye Anjella amejaribu kutuelezea kulingana na hii track na hii video mzee, inaleta gumzo sana. Alitokaje Kondeboy, kulikuwa kwaje? So ndo maana leo tunachambua mistari na tunachambua video. So kama mkawa tulia, kama wewe ni mgeni kwenye hii channel, subscribe na utulie. Hapa ni burudani tu, tunasemaga burudani burudani, kesi unaileta baadaye, na hapa ndo nyumbani kwa burudani na boy wako Juma DePin, and you already know it. Ingie kwenye reaction mzee, sikiza hii track. Track imetulia, yani ni track moja ukisikia hivi inajenga hisia fulani ile hatari sana. Maana sikuwa najua mtoto huyu Anjella anajua kuimba hivi mzee. Ana sauti, ana mistari. Kumbe Konde Gang ilikuwa imemfinya kidesign because huyu dem akiwa Konde Gang kuna sijui aliangusha track kama tano sijui ni 10 eh? Lakini saa hii anazileta back to back to back na zote ni moto msee. Nataka usikize hii track, utamkubali mtoto wa kike. Walikuwa wanamuita the queen wa Konde Gang akiwa huko, lakini saa hii moto wa kwa pasi msee. Sikiza track man, video ndio hiyo. Mtoto wa kike ni msupu hata bila makeup man. Tunaona ameamka asubuhi hivi eh? Umeona hiyo sura? Cute man. Uhitaji makeup kuwa mrembo. Cheki mtoto man. Oya, hiyo video yani ni kama kulikuwa na ngoma inacheza kwenye hiyo kaseti yake msee, ana Kondeboy call me na and then akaitoa hivyo eh? Kondeboy call me na akaitoa hivyo. Oya, kuna beef ama nini ita? Okay. Sikiza beat man.
Hiyo track ikianza, nataka uiangalie hiyo track. Inaanza, huyu mtoto wa kike ameamka, ni asubuhi. Na kule kando yake kulikuwa na kangoma kanacheza ngoma za Kondeboy. Kiamka hivi akaizima kabisa, akatoka kwenda mishemishe zake. Akiwa barabarani akagongwa na gari. Kuliendaje hapo?
Muziki kwangu mimi ulikuwaga ndoto na sikuitimiza kwa kulala, napitia nyingi changamoto, yote kukimbia ufukara, kipindi na unga.
Wait first. Anasema mziki kwake ilikuwa ndoto na angeweza kuitimiza kwa kulala. Ndio maana anapitia changamoto ili mradi tu hawezi kuikimbia ufukara, yani atoe ufukara. Oh man, bars mazee, mistari ndo hizo. Toto hakika na nikumbusha mbali man. Damn, sikiza track mzee.
Anjella.
Okay.
Muziki kwangu mimi ulikuwaga ndoto na sikuitimiza kwa kulala, napitia nyingi changamoto, yote kukimbia ufukara, kipindi na ungaunga kwenye soko, yani nasongesha miamala, nikaona tu nijiunge na jeshi, ili mradi na mimi niwe imara.
Oh, anasema mziki kwake ilikuwa ndoto lakini hangeweza kuitimiza kwa kulala. Ndio maana alikuwa anafanya mishemishe zake kwa soko nini, anafanya 1 2 3 ili akusanye pesa, siku moja ajiunge na jeshi Kondeboy. Na umeona boy wote Konde hapo akiwa na ndani ya gari na Kafrida Kajalla wake hapo. Hawa wote ni mafeki, sio Kondeboy mwenyewe, sio Kajalla mwenyewe. Yaani anajaribu kukupatia story mzee, na uigizaji huo uko sawa man. So alisema eri nijiunge na Kondeboy. Maybe Wasafi angewezana nayo juu Wasafi ni level nyingine mzee, sio kwa kudharau ama nini. Ndio kivyo venye iko. So akajiunga na Kondeboy. Kuliendaje?
Jeshi lilifanya nijipinde, imradi tu na mimi niwe juu. Plani nije kwako Komando Jide, ama niwe amiri jeshi mkuu.
Oh, jeshi ilimfanya ajipende, jeshi ilimfanya awe juu. Ikazidi, yani akaona ati aongeze bidii zaidi. Siku moja akawa Komando Jide. Komando Jide ni nani? Lady Jaydee, the queen of Bongo Flava mwenyewe toka kitambo hadi saa hii, yani bado anatesa tu. Ama kama amekosa kuwa JD awe amiri jeshi mkuu. Oya. Huyo ni rais sana, anataka kiti cha Samia Suluhu ama inakuwa kwaje mtoto wa kike? Mbona unanichanganya mimi twenzetu?
Yalipoanza mambo ya gwaride, hapo nikanyosha mikono juu. Kilichofanya yanishinda ni matatizo ya miguu.
Oh. Anasema kama angekosa hii ya Komando Jide JD kuwa mkali kwa usanii angekuwa amiri jeshi mkuu, lakini kilichomfanya yani ashindwe huku kuwa kwa amiri jeshi mkuu ni gwaride, kwa sababu ana tatizo ya miguu. Tatizo ya miguu imeletwa na nini? Hii video ikianza ni huyu mtoto hakika amegongwa na gari, so ni kama kuna shida shida. Okay, I got you. I got you. Na already mnamuona Kondeboy hapo na boy wake. Tunarudi nyuma, hii track ni moto sana. Sikiza.
Mkuu. Yalipoanza mambo ya gwaride, hapo nikanyosha mikono juu.
Okay.
Kilichofanya yanishinda ni matatizo ya miguu.
Okay.
Waliponiacha macho juu na kuninyamazisha mdomo, mimi na tatizo la miguu, wao wakaniunga mkono. Takuwa mchoyo wa fadhila kwenye maisha yangu, kiacha kushukuru.
Wait first. Hii sasa ndio talent. Hii sasa ndio venye unaonyesha wewe ni talented hatari sana. Cheki huyu mtoto venye ana switch sauti yake. Alianza na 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 ile ya chini. Sasa tena volume sasa ime increase. Oh man, the type of vocals, I don't know what. Ah, damn. Sikiza mtoto wa kike venye ana switch. Hii ndio talent man. Hii talanta si kuona kwa Anjella akiwa Kondeboy. Hiyo truth be said man. Truth be told yo. I'm telling the truth man. I'm saying the truth man. Truth be told. Hii talent si kuona kwa Anjella akiwa Kondeboy, wallahi wallahi. Sikiza track man.
Waliponiacha macho juu na kuninyamazisha mdomo, mimi na tatizo la miguu, wao wakaniunga mkono. Takuwa mchoyo wa fadhila kwenye maisha yangu, kiacha kushukuru. Maana amani ya moyo wangu, naomba Mungu wangu Nuru na
Anasema nitakuwa mchoyo wa fadhila kwenye imani yangu, yani nikikosa kushukuru, yani zile vitu nilipitia ama ile vitu wenye walinifanyia lazima niwashukuru tu. Hata Mungu hivyo. Tenda wema nenda zako. Kama mtu amekufanyia wema mwisho akakukosea kidogo, mshukuru kwa yale mema aliyokufanyia msee. Binadamu tunasahau haraka man. Huwa tunasahau haraka man. Sio poa kusahau. Mtu anaweza kukosea kosa moja tu, lakini alikutendea mema mara 9. Sasa moja ndio ya damn man. Shukuru.
Nikisema likopita njia ilikuwa mbaya, nitakuwa na kufuru. Wenda pengine Mungu wangu alipanga nipite ili nije kufaulu.
Sikiza mistari man. Akisema kula likopita njia ilikuwa mbaya ndio maana hakufaulu. Hiyo ni mbaya. Usiseme hivyo kule ulikuwa unapita ni mbinje. Oya, maybe Mungu ndiye alipanga upitie huku ndio siku moja ufaulu. Sikiza mistari yo. Cheki boy wangu Konde. Huyu ni Konde Gang 4 fake mzee. Oya, Anjella alimtoa wapi mtoto wa kiume na huyu mtoto wa kike? Wanafanana na Kajalla na Kondeboy. And then hizo moshi man. Yo yo. Kiza.
I feel blessed, blessed, 'cause I got it, have a man. Hata kama ulicho nacho mie sina. I feel blessed, blessed, 'cause I got it, have a man.
Anasema ana feel blessings. Ana feel baraka. Anaona she's blessed man. Hata kama chenye uko nayo hana, she's blessed. Life ni hivyo msee. Wewe jua siku moja utakufa ndio stori yako imeisha. Kama bado unaishi na huo, yani una unyongo na watu. Oya, toa kinyongo kwenye roho man. Feel blessed man. Life is free. Na hakuna mtu uliandikia tunakuja kwa hii dunia. Acha kutununia msee. Sikiza Anjella.
Mimi nilishafeli mara kadhaa na maisha mbona yangenishinda kama ningekataga tamaa. Acha nisonge mbele kwa hekima. Walosema watasimama nami wamevuta kiti wamekaa.
Anasema aliwahi kufail mara kadhaa. Lakini kwenye maisha hakuwahi kata tamaa. Anasema wacha nisonge tu mbele kwa sababu wale wenye wasema watanisupport, watanipea support. Siku hizi wamevuta kiti wamekaa, inakuwa kwaje msee? Anazungumzia nani? Check hiyo video, check hiyo video, hizi mistari zikidrop utaona mtu anazungumziwa hapa.
Kuna muda napitia simanzi usiku na mchana.
Okay.
Jitahidi kufanya kazi, ipo siku tasimama. Mimi nimetokea Uswazi, Uswahili ni sana, watu kuna ugomvi, ila watu wanapambana.
Okay. Anakwambia ametoka Uswazi, Uswahilini huko mzee. Si unaona huyu dem ameosha tu nguo zake vizuri akaanika. And then kuna tu boy tu kinanyemelea kinakula, hata akina toothbrush, kina brush meno na kijiti. Kinakuja kumchokoza tu eti oh, hiyo kamba usitumie hiyo kamba. Huyu boy si eti anamchokoza je. Huyu boy anataka kitu. Najua ma boys man. Kuna wale maboys ambao ku approach mtoto wa kike hivi kumwambia maneno matamu inakataa. Anakuja na kuwa mkali mkali yule mtoto amuogope msee. Akishaogopwa anajua kitu italala ndani. Ndio hivyo. Sikiza track man.
Kuna muda mapenzi yanaweza kukutoa kwenye leli, maana kuna wapenzi wanapenda kukuona unavyofeli. Na
Kondeboy na Kajalla msee. Anasema kuna muda mapenzi inaweza kukutoa kwenye reli, lakini kuna time juu kuna wale mapenzi ambao wanapenda sana kuona mtu akifeli. Bas, anazungumzia nani man? Anazungumzia nani man? Sikiza track.
Tatizo la mapenzi, mapenzi yana nguvu kweli kweli, kwani wewe hukusikia unamua uko lizamisha meli.
Ukiangalia hiyo video, huyu mtoto wa kike ni kama anataka kwenda kufanya kitu, lakini akakuja kwa mkubwa wake, sijui ni mkubwa wake, sijui ni nani, ambaye ni Kondeboy, yuko kwa kiti amekaa na mtoto wake, wana celebrate tu, wanakula vitu zao yani. And then huyu Anjella anakuja kuomba Kitu kama pesa, and then Kondeboy unaona, so Kondeboy huyu ni Kondeboy fake man. So msininyonge wase. Anatoa pesa kwenda kumpatia hivi huyu mtoto wa kike mwenye ako naye anamkataza, anamwambia oh, and then anasema kuna muda mapenzi inaweza fanya watu wafeli, na mapenzi ina nguvu sana, inaweza fanya mtu azamishe meli. Sasa meli yake ilikuwa inazamishwa na nani? Na Kajalla ama nani? Ni kama kulikuwa na issue kati ya Anjella na Frida Kajalla, ni kama alikuwa anamfinyafinyia ndo kiivo msee, video inasema hivyo man, tutasema nini? Sikiza.
Kuwa mchoyo wa fadhila kwenye maisha yangu, kiacha kushukuru. Maana amani ya moyo wangu, naomba Mungu wangu aniangazie nuru.
Nuru.
Na nikisema likopita njia ilikuwa mbaya, nitakuwa na kufuru. Wenda pengine Mungu wangu alipanga nipite ili nije kufaulu. I feel blessed, blessed, 'cause I got it have a man.
Blessing.
Hata kama ulicho nacho mie sina.
Woo.
I feel blessed, blessed, 'cause I got it have a man.
I feel blessing. Woo. Yo man, yo man, yo man, yo man, yo man, yo man, yo man. Kutoka kwa Anjella, track inajiita Blessing. Yo, yo track ni kali. Mistari imesoma, vocals ziko safi, video, the video mse. Oya, nimeona Kajalla feki na Kondeboy feki na tumepewa story. Huyu mtoto wa kike ni kama alikuwa ananyanyaswa kidesign, Konde Gang na mtoto wa kike mwenzake ambayo at the end usipofanya mazuri kwa mwenzako hakuna mahali utaelekea. Si yeye pia alitemwa. Juma DePinbwoy and you know it man. I'm done and I'm out of here. Ukipenda the video reaction niachie ka like hapo man. Ukipenda zaidi subscribe to the channel man. Unaweza share the link. That's how we do it man. Mbogi ni Juma DePinbwoy, the Pins Clan man. Bye bye for now, yeah.